Mawasiliano kama wanaruhusiwa kupokea barua hiyo, kwa kuwa wakati wa bunge maafisa wote wa ofisi ya Dar es Salaam huwa wanakuwa Dodoma. Wakati walinzi wanafanya mawasiliano hayo, afisa huyo wa Chadema aliondoka bila kukabidhi barua hiyo, na hii ni baada ya kupata maelekezo ya viongozi wa Chadema kwa simu kuwa wahusika hawawezi kupokea barua hiyo, aondoke na watafanya utaratibu mwingine wa kuituma Dodoma. Aidha, saa 9 na dakika 15 na sekunde 24 mchana na saa 9 na dakika 19 na sekunde 41 mchana, kupitia barua pepe tulipokea barua yenye kumbukumbu namba C mkato HQ mkato admin mkato para mkato 33 mkato 37 iliyosainiwa na John J. Mnyika, katibu mkuu wa Chadema. Pamoja na mambo mengine, barua hiyo ilinijulisha kwamba katika kikao chake cha tarehe 11 Mei 2022, Baraza Kuu la Chadema lilipokea na kujadili rufaa za walioitwa waliokuwa wanachama 19, ambapo walikata rufaa dhidi ya uamuzi wa kamati kuu wa tarehe 27 Novemba 2020. Na kwamba baraza kuu la chama hicho kwa mujibu na uamuzi wa kamati kuu ya Chadema wa tarehe 17 Novemba 2020. Hivyo waliokuwa wanachama wa Chadema wameendelea kukosa sifa za kudaiwa kuwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano la kuingilia mchakato wa mahakama na badala yake inalazimika kusubiri mchakato wa mahakama na badala yake linalazimika kusubiri hadi hapo mahakama itakapotoa uamuzi wake kuhusu jambo hilo. Hapo juu wabunge hao 19 walinitaarifu mapema tarehe 12 Mei 2022 kabla sijapokea taarifa yoyote rasmi binafsi kama wanachama halali wa Chadema na wabunge, pamoja na kulinda Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura namba 343 ambayo iliwafanya wao kuwa wabunge wa bunge hili. Waheshimiwa wabunge, lazima tufahamu maelezo haya yanatolewa kwa mujibu wa katiba yetu, lakini pia sheria tulizozitunga sisi kama bunge. Inalazimika kutotangaza kwamba nafasi za viti maalum 19 za Chadema ziko wazi hadi hapo mahakama itakapokamilisha kazi yake ya kutoa uamuzi. Waheshimiwa wabunge, hayo ndiyo maelezo yangu kuhusu jambo hili linaloendelea, na ikiwa kutakuwa na maswali yoyote, msemaji wa jambo hili kuhusu wabunge hawa ni Spika.